Inaonekana kwamba vita vya maneno kati ya Harmonize pamoja na ex wake Jacqueline Wolper vitachukua muda mrefu sana. Tumekuwekea story inayohusiana na ule ujumbe mrefu sana ambao Jacqueline Wolper ameweka katika Snapchat akimchana ex wake huyo Harmonize na mambo mengi sana ambayo amemfanyia. Kama bado hujaiona, ipo hapa SNS. Sasa Harmonize ameamua kujibu kwa ufupi akiahidi kuendelea kutoa mashambulizi yake kwa kuweka screenshot ya DM ya mawasiliano kati yake na Wolper, kudhihirisha tu kwamba Wolper amekuwa akiwasiliana na Harmonize katika DM. Kwa hiyo ameandika ujumbe huu mwingine Harmonize akisema kuwa mwanamke ni cheo ambacho Mwenyezi Mungu kakutunuku, jitahidi sana kukitumia vizuri na sio kukifanya kichaka cha kutendea maovu ukitegemea mtu akujibu aonekane mdhalilishaji. Kwani mama yangu pia ni mwanamke, ila hakai na kuziongelea familia za watu katika mitandao. Mwanamke wangu kashaitwa mlezi wa wana, mimi nishaitwa mdangaji. Unadhani nitaogopa kuitwa Mswahili? Basi fundi cherehani wangu sitomwambia tena Sarah kuwa unanisumbua. Wacha niliambie taifa sasa, kikosi B coming soon. Mwanza kesho, Rock City Mall. Kikosi B anamaanisha kwamba hapo mwanzo aliorodhesha wanaume takriban 10 ambao wamewahi kutembea na Jacqueline Wolper, akiwemo yeye mwenyewe, amemtaja Diamond, akamtaja Jux na wengine. Sasa akasema kwamba kuna kikosi kingine kinakuja ambacho ni B na C, na sasa hivi amesema kwamba atakitaja kikosi B cha wanaume ambao wamekwisha tembea na Wolper, kudhihirisha kwamba Sarah ambaye yeye Jacqueline alimuita mlezi wa wana sio mlezi wa wana bali ni Wolper. Na kama umesikiliza ujumbe mrefu wa Wolper utagundua kwamba sasa hivi Wolper ameonekana kwamba hana tatizo tena na Sarah kwa sababu amegundua kwamba tatizo lipo kwa Harmonize. Na hii ni baada ya kuwa ametazama ile interview ya Sarah ambayo alihojiwa Dizzim Online, ambayo of course ilikuwa ni ya Kiingereza. Kwa hiyo kwa sasa Wolper inaonekana kama vile amemuondoa Sarah kama adui, na adui yake mkubwa sasa hivi ni Harmonize. Una mtazamo gani kuhusiana na drama hii? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.